Mheshimiwa Spika, hata kama usingaliniomba hii bodi mimi nimeamua kuivunja, nilete watu wengine ambao wataweza kufanya kazi nzuri, tuhakikishe kwamba wananchi hawa wa Kibaigwa waweze kupata maji safi na salama. Nakubaliana na Mheshimiwa Spika kwamba uwezo wa watu wa hapa, bodi hii imeshindwa kumsimamia yule vizuri, ndio matokeo yake hawajui hata wanakusanya kiasi gani, matokeo yake hawajui kila mtu anatumia kiasi gani. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Serikali tunawekeza pesa nyingi kwenye miradi ya maji, lakini changamoto kubwa iko kwenu nyinyi mliopewa dhamana. Kwa vile board, tutaleta bodi mpya, bodi ambayo ina uwezo, bodi ambayo itamsimamia yule ipasavyo. Na injinia, ikija hiyo bodi mpya, wakikwambia uwagaie hela, usiwape hela, kwa sababu mara pili ikija nitakushughulikia wewe. Leo nimeanza na wao, nikija mara ya pili hapa, kama utaanza kuwahonga honga vihela, mimi napambana na wewe, naleta mtu mwingine. Lakini kuanzia bodi hii, Mheshimiwa Spika, naomba kabisa tutaleta bodi mpya, bodi yenye uwezo. Ninaamini hapa kuna watu wazuri kabisa wenye uwezo na wenye uchungu wa wananchi wa hapa. Tumeanzia kule Kongwa mjini, tumeona mradi mkubwa ambao unaendelea takriban unaharimu shilingi bilioni 1.7, uko karibuni asilimia 95, 96, na tunategemea mwezi wa Februari tarehe 17 mradi ule utakamilika. Mheshimiwa Spika, zote zile ni juhudi zako ulizokuwaletea wananchi wale maji safi na salama. Tunaamini mradi ule ukimalizika, tatizo la maji katika maeneo yale itakuwa ni historia, kwa sababu mji wa Kongwa leo hivi tunavyozungumza maji yanayozalishwa lita takriban milioni 1.1, lakini mradi ule utakapomalizika kwa pamoja kwa siku utazalisha takriban lita milioni 3.092. Hayo ni maji mengi zaidi ya mara tatu. Kwa vile Mheshimiwa Spika umefanya kazi kubwa kuwatetea wananchi hawa, kuwaletea maji safi na salama.
Kwa sasa tatizo letu kubwa liko kwenye management ya miradi ya maji, uendeshaji. Si tatizo la serikali hata kidogo, tatizo la management ya uendeshaji. Kama ulivyouliza pale, kama kweli wanapata milioni 36 wanazokuambia average kwa mwezi, hasa kwa nini mfike mahali mnashindwa kununua pampu ya milioni 10 wakati kwa mwaka hapo manake mna shilingi zisizopungua milioni 400? Kwa nini muende mkakope mamlaka ambao hawana kipato cha milioni 400 wakupeni nyinyi hela? Yaani masikini anaomba tajiri. Huo taratibu haupo.
Na Kongwa sasa upatikanaji wa maji inaenda kuwa ni tatizo ambalo si tatizo. Mpaka sasa tuna asilimia 57.4 ya upatikanaji wa maji katika wilaya yetu ya Kongwa, na kwa miradi mikubwa kama hii ambayo mradi unagharimu jumla ya bilioni 1.7 na tayari serikali kupitia wizara yako Mheshimiwa Waziri imeshalipa zaidi ya bilioni 1.1, na mradi huu tuna chini ya mwezi mmoja sasa itakuwa ushakamilika. Hivyo basi tatizo la maji sugu la Kongwa mjini litakuwa limekwisha. Lakini vile vile tuna miradi mingine mingi ya maji ambayo inaendelea katika wilaya yetu ya Kongwa. Na yote hii Mheshimiwa Waziri, lazima niseme ili waweze kufahamu kwamba ni imetekelezwa ndani ya miaka hii mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa maana sio miradi ambayo ilikuwepo, lakini ni miradi ambayo ilianza kutekelezwa chini ya ilani ya uchaguzi ya 15-20, ambapo tuna zaidi ya miradi 20 ambayo imejengwa, na ni miradi ambayo si ya gharama ya milioni 10 15, hapana, miradi ya milioni 200 na kuendelea.